Tunaombea Wakenya wote, tunaombea familia zetu, tunaombea rais wetu ambaye anaondoka ili umpatie maisha marefu. Tunaombea Wakenya wote. Mwenyezi Mungu utupatie amani. Tuko na mipango ya kupeleka taifa letu mbele, lakini mipango haya bila wewe Mungu hayawezi kufaulu. Tunayakabidhi mipango yetu mbele yako, utubarikie, utubarikie mipango yetu, bariki familia zetu, bariki mipango yetu yote, bariki hata mashamba yetu na pamoja na watoto wetu. Tunakushukuru Mungu kwa kutupatia nafasi huu mzuri hapa Kirigiti, hapa Kiambu, na tumekamilisha hii campaign hapa Kiambu. Yale yamebaki ni wewe Mwenyezi Mungu utatusaidia kuamua.
During the campaigns, the presidential aspirant, then President William Ruto, used to campaign while using prayer and church as a tool side by side. In fact, during this time, he used to go to churches and donate money whenever a church needed doors, roofing, and even a vehicle. President Ruto will perform then and he will come out and help it. He used to be a darling to the churches and the pastors and even used to invite them to the Statehouse. But what has happened since then?
Ninajua kila moja ako concerned na mambo yanayoendelea katika taifa letu, na ninajua kama kanisa, na ninajua kuna wengi huwa wanasikiza hii platform, kuna wengi huwa wanatafuta mwelekeo ni upi, twatoka wapi, twaenda wapi, twapaswa kufanya nini katika yale yote yanayoendelea. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo kusimama kwangu hapa ni kukusaidia kuendelea kupata mwelekeo ya jinsi ya kusimama na jinsi ya kutenda na kuenenda. Praise the name of the living God. Na ili usiweze kuchanganyikiwa na mambo yale yote yanayoendelea, especially katika ulingo wa kisiasa. Praise the name of the living God. Hivi karibuni tunajua kumekuwa na haya maandamano ya Gen Z, kumekuwa na mabadiliko mengi katika serikali baada ya cabinet kuvunjwa na baada ya kuwa na cabinet nyingine, na sisi wote ninajua kwamba tuko na hisia tofauti ya mambo haya yote yanayoendelea, lakini zaidi ni kuweza kujua moyo wa Mungu na kuweza kuelewa, especially sisi kama kanisa tunapaswa kufanya nini. Ningependa kusema ya kwamba we cannot detach ourselves from what is happening in this nation. Nimehubiri mara nyingi na nikasema our destinies are intertwined with the destiny of this nation. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na kwa hivyo hakuna jinsi tunaweza kusema tunaweza kujitenganisha na yale yanayofanyika, lakini kile tunapaswa kuelewa ni nafasi yetu. Praise the name of the living God. Nafasi yako ni
But at the moment, things have changed and the church leaders are crying, saying that the president has neglected them. The president is no longer the person who they used to sit with during campaigns, and even the people around him have become rougher and they no longer consider church stroke religion as important as it used to be during the campaign period. Now even pastors are wondering how can they even pray for the president of Kenya.
Teach me how to pray for my president today. I don't know. Allow me to be honest with you. I don't know how I direct my prayers. God, give him longer life. There comes a time you pray, God, take your child and pray with him up there. You see?
Nowadays, things have gone rough and things have gone south, making a very wide rift between the presidency and the church. Now even they no longer understand him, and many people will wonder what really has happened to the moment. Things used to be good, but then the moment things are turning south, things are swindling. They Once good pack which was together is no longer together. It's now obvious that there is a very big gap between the clergy and the presidency or the throne, which once they used to come around and even could go to Statehouse and even pray there, then they could go home. But at the moment, the church is no longer receiving those donations, courtesy of the Gen Z who had one big demonstration, and they cited that the population or the politicians are displaying opulence and they are wasting public resources, donating and going to the pulpit. And since then, we have seen pastors and many people stop going to the pulpit for the longest time.
Very much for praying for the elections. We had the best elections ever, acclaimed by all the people who participated in the elections, the observers who participated in the elections. These were the most credible elections ever held in Kenya. And we want to thank God for that season. Let me also thank you for praying for the government of Kenya and all the people who work with me and all the counties and everybody else. I remind you the words that were read to us by Pastor Samoei in Galatians 6:9, "Do not tire of doing good, for in due season you will reap a reward." So mwendelee kufanya kazi hiyo nzuri ya kuombea taifa letu la Kenya na kuombea mambo yote ambayo tunayahitaji kama taifa na marafiki zetu wale wengine wote.